Shalom, ni Jumatano Mei 5, 2021. Naitwa Zawadi Machibya, karibu tena katika Sauti ya Rhapsody. Ni tafsiri ya tafakari ya neno la Mungu kutoka kwenye Rhapsody of Realities, mafundisho ya neno la Mungu yanayotayarishwa na kuletwa kwako kwa hisani ya Mchungaji Chris Oyakhilome, ya kusaidie kuliweka neno katika vitendo katika maisha yako ya kila siku. Roho wa Mungu yu pamoja nasi tena kutupa ufunuo zaidi wa neno lake. Ujumbe wa leo unasema umekamilishwa milele katika haki. Neno letu la msingi linapatikana katika kitabu cha Waebrania sura ya 10 mstari wa 12 hadi wa 14, nalo linasema, lakini huyu alipokwisha kutoa kwa ajili ya dhambi dhabihu moja idumuyo hata milele, aliketi mkono wa kuume wa Mungu, tangu hapo akingojea hata adui zake wawekwe kuwa chini ya miguu yake. Maana kwa toleo moja amewakamilisha hata milele hao wanaotakaswa. Ahimidiwe Mungu aliye hai. Bwana Yesu alitoa dhabihu moja ya juu kabisa idumuyo kwa ajili ya dhambi, na kwa dhabihu hii moja aliitukamilisha milele. Alitufanya tuwe wakamilifu, watakatifu na kamili kwa wakati wote. Tazama ni jinsi gani hili lilivyojaa utukufu. Hiki si kitu tulichostahili kuwa nacho au kukifikia sisi wenyewe. Yesu alifanya hivi kwa ajili yetu. Aliitukamilisha sisi katika haki na utakatifu wa kweli. Hiki ndicho Paulo anakirejea wakati aliposema katika waraka wa Efeso sura ya 4 mstari wa 24 kuwa ni lazima kuvaa utu upya ama utu mpya ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli. Kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 21 neno linasema, yeye asiyejua dhambi alimfanya kuwa dhambi kwa ajili yetu, ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu katika yeye. Kamwe usijione mwenyewe kuwa si mwenye haki ama si mkamilifu. Kristo ndio ukamilifu wako. Wewe ni mkamilifu kwa sababu yeye aliyekuzaa ni mkamilifu. Waebrania sura ya 2 mstari wa 11 inatamka wazi kuwa maana yeye atakasaye na hao wanaotakaswa wote pia watoka kwa mmoja, unafanana naye. Kitabu cha Yohana wa kwanza sura ya 4 mstari wa 17 neno linasema, kwa kuwa kama yeye alivyo ndivyo tulivyo na sisi ulimwenguni humu. Kitabu cha Wakolosai sura ya 2 mstari wa 10 neno linasema, na ninyi mmetimilika katika yeye aliye kichwa cha enzi yote na mamlaka. Neno timilika pia linamaanisha kukamilishwa. Umekamilishwa ndani yake. Kuna baadhi wamekuwa wakiuliza, je, kitabu cha Waefeso sura ya 4 mstari wa 12 haizungumzii kuhusu kuwakamilisha watakatifu, ikimaanisha kuwa sisi si wakamilifu bado? Hapana. Mstari huu unarejea jinsi ya kuwakuza au kukomaa kwa watakatifu. Inamaanisha kuwajenga au kuwafundisha watakatifu kwa ajili ya kazi ya huduma. Ni kama mtoto anapozaliwa. Mtoto huyo ni binadamu kamili kama wazazi wake walivyo kamili. Lakini mtoto huyo anahitaji kufundishwa na kujengwa kwa taarifa muhimu, elimu na nguvu ili aweze kuishi na kufanya yote kikamilifu maishani kama binadamu wengine. Hicho ndicho Mtume Paulo alichokuwa akikimaanisha kwa kusema kuwakamilisha watakatifu. Tayari wewe ni mwenye na una haki ya Mungu. Lakini kadri unavyolipokea neno la Mungu katika roho yako, unaendelea kufundishwa katika maisha ya haki. Unakuwa mwenye ujuzi zaidi wa mafundisho, uelewa na matumizi ya haki yako katika Kristo. Maungamo. Mimi ni mwenye haki wa Mungu katika Kristo Yesu. Nina ushirika naye. Ninatawala maishani. Ni baraka ya aina gani kuwa udhihirisho wa haki yake na kubeba matunda ya haki kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Ahimidiwe Mungu. Masomo zaidi yanapatikana kutoka katika kitabu cha Wafilipi sura ya 3 mstari wa 8 hadi wa 9. Mistari hii inasema, naam, zaidi ya hayo na yahesabu mambo yote kuwa hasara kwa ajili ya uzuri usio na kiasi wa kumjua Kristo Yesu Bwana wangu, ambaye kwa ajili yake nimepata hasara ya mambo yote, nikiyahesabu kuwa kama mavi, ili nipate Kristo. Tena nionekane katika yeye, nisiwe na haki yangu mwenyewe ipatikanayo kwa sheria, bali ile ipatikanayo kwa imani iliyo katika Kristo, haki ile itokayo kwa Mungu kwa imani.
Na pia tutaangalia Waebrania sura ya 10 mstari wa 12 hadi wa 14. Tafsiri ya Amplified Classic inasema, lakini huyu alipokwisha kutoa kwa ajili ya dhambi dhabihu moja idumuyo hata milele, aliketi mkono wa kuume wa Mungu, tangu hapo akingojea hata adui zake wawekwe kuwa chini ya miguu yake. Maana kwa toleo moja amewakamilisha hata milele hao wanaotakaswa. Leo somo letu limeishia hapo. Unaweza kufuatilia ujumbe wa kila siku pia kupitia channel yangu ya YouTube inayopatikana kwa jina langu. Kama unataka kumpa Bwana Yesu maisha yako leo, basi fanya sala hii baada yangu, nawe utafanyika kuwa mwana wa Mungu. O Bwana Mungu, naamini kwa moyo wangu wote katika Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Naamini alikufa kwa ajili yangu na Mungu alimfufua kutoka kwa wafu. Naamini yu hai leo. Nakiri kwa kinywa changu kuwa Yesu Kristo ni Bwana wa maisha yangu kuanzia leo. Kupitia yeye na katika jina lake nina uzima wa milele. Nimezaliwa mara ya pili. Asante Bwana kuiokoa roho yangu. Mimi sasa ni mwana wa Mungu. Haleluya. Ikiwa umesema sala hii baada yangu, basi tambua kuwa Mungu amesikia maombi yako. Wewe sasa ni mwana wa Mungu, na kwamba tangu sasa umeingia katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Hongera sana. Unaweza kunitumia ujumbe au kuwasiliana nami kama una ujumbe kupitia nambari alama ya kujumlisha 447952607038. Mungu akubariki.